Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi. وبارك على Muhammad وآله كما باركت على إبراهيم وآله إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea na masomo yetu ya fani ya usulul fiqhi, na kitabu tunachokwenda nacho kinaitwa Alwajiz fi Usulul Fiqhi cha al-Ustadh Dr. Wahbat Az-Zuhaili, ambaye ni rais wa qismu al-fiqh al-islami wa madhahibihi fi jami'ati Dimashq. Ni mkuu wa kitengo cha sheria za Kiislamu na madhehebu ya Kiislamu katika chuo kikuu cha Damascus. Leo tuko katika ukurasa wa 52 kwa mujibu wa kopi ya kitabu tulichonacho mikononi mwetu, ukurasa wa 52, na tunaanza kwenye kipengele kinachosema anwa'ul ijma'i, aina za makubaliano ya wanazuoni wa Kiislamu, au kwa neno la kisasa aina za makongamano, kinds of consensus, aina za makubaliano. Wanapokubaliana wanawavyuoni juu ya jambo ndio consensus. Wameconsensus maanake wamekubaliana wote kwa pamoja. Aina za makubaliano ya wanawavyuoni katika sheria ya Kiislamu. Kuna aina ngapi za makubaliano ambayo yanaweza kufanyika baina ya wanavyuoni wa Kiislamu ndani ya sheria ya dini ya Kiislamu? Alijma'u bihasabi tariqati takwinihi naw'ani. Ijma'i au kongamano, makubaliano wanazuoni kwa mujibu wa njia ya kutengenezeka kwake yako ya namna mbili. Kwa mujibu wa njia ya kutengenezeka kwake, inavyotengenezeka, inaweza kutengenezeka kwa namna ngapi? Namna mbili. Ijma'un sarihun, kongamano la wazi wazi, wa ijma'un sukuti, na kongamano la kimya kimya, au makubaliano ya kauli moja na makubaliano ya ridhaa, kwamba wengine wamesema, wengine wameridhika ingawa hawakusema. Tutaziona huko mbele. Ijma' sarihi ni ile ambayo wote wameonesha msimamo. Ijma' sukuti ni kwamba baadhi wameonesha msimamo na wengine hawakupinga, lakini hawakutoa misimamo yao, lakini hawakupinga, wameamua tu kunyamaza. Hebu twende. Walijma'u sarihi, na kongamano la waziwazi au makubaliano ya kauli moja, makubaliano ya wazi wazi kwamba wote wamedhihirisha kauli zao juu ya masala hayo. Huwa ni haya: antattafiqa ara'ul mujtahidina, kuwafikiana rai za wenye kujitahidi, biaqwalihim, kwa kauli zao, wa af'alihim, na vitendo vyao, ala hukmin, juu ya hukumu, fi mas'alati muayyana, katika masala maalum. Kwa hivyo ama utaweza kuyatia kwenye mabano hayo kuanzia huwa mpaka muayyana, au unaweza ukayapigia mstari kwa penseli kuanzia huwa antattafiqa ara'ul mujtahidina biaqwalihim wa af'alihim ala hukmin fi mas'alatin muayyanatin. Hapo ndo panapoishia definition, utambulisho au taarifu au ainisho la ijma'i au kielelezo cha ijma'i. Narudia, walijma'u sarihu, na makubaliano ya waziwazi ni yepi? Huwa ni yale ambayo antattafiqa, kuwafikiana, Araul mujtahidina, rai za wenye kujitahidi, sio rai za watu wa kawaida, watu ambao wana sifa ya kufanya ijtihadi, kutoa rai katika sheria ya dini ya Kiislamu, na wao wanakuwa na vigezo vyao maalum. Tumesema mlango wake uko mwisho, uko babu lijtihadi. Sio kila mtu tu anaitwa mujtahid, maanake hata mkwea minazi naye kajitahidi, ati kama hajajitahidi asingeukwea mnazi. Na mlima muhogo naye kajitahidi, na mvuvi naye kajitahidi, lakini jitihadi haikusudiwi ile ya kutafuta riziki. Hapa inakusudiwa jitihadi, manake ni uwezo maalum wa kielimu wa kuionesha rai na nguvu yake katika sheria ya dini ya Kiislamu. Si kila mtu anaweza kufanya hivyo, kwa sababu hata mchonga kabati kajitahidi, mtengeneza kitanda kajitahidi, jenga nyumba naye kajitahidi, lakini hao ni katika jitihadi za maisha. Hatuzungumzii jitihadi katika sheria ya dini ya Kiislamu. Antatafika araul mujtahidina, kuwafikiana, yani kwenda sambamba maoni. Arai pia neno jingine la kisasa, maoni, kwenda sambamba maoni ya wenye kujitahidi, biaqwalihim, kwa kauli zao waseme hivyo, wa afalihim, na vitendo vyao, isije kuwa akasema halafu kwenye vitendo akafanya tofauti, itakuwa rai yake imekwenda kinyume na kitendo chake mwenyewe, na kwa hivyo yeye mwenyewe anajipinga. Iwe alichokisema ndicho alichokitenda. Ala hukmi, juu ya hukumu, fi mas'alati muayyana, katika masala maalum ya dini ya Kiislamu. Tumechukua kidogo muda kuirudia hii na kuifafanua kwa sababu ndio msingi hapa wa aina ijma'i. Utaipataje bila kufahamu ijma'i yenyewe ni kitu gani? Anatoa mfano, kaan yajtamia alulamau fi majlisin wahidin, kama vile wakakutana wanazuoni katika kikao kimoja, kama vile bunge, baraza la wawakilishi, halmashauri, manispaa au baraza la wanavyuoni. Kwa hapa ndo tunazungumzia wanavyuoni wa dini ya Kiislamu na wanasheria wa dini ya Kiislamu. Kwa hivyo ile itakuwa ni mifano tu ya bunge, baraza la wawakilishi au halmashauri au manispaa, kwa sababu wale ni wanasiasa, wale wanafanya uamuzi wa kisiasa. Hapa tunazungumzia wanasheria wa dini ya Kiislamu wanaofanya uamuzi katika sheria ya dini ya Kiislamu. Lakini mkutano wao unafanana na mkutano wa wabunge au mkutano wa wajumbe wa baraza la wawakilishi au mkutano wa madiwani wa halmashauri au wa manispaa. Hata wajumbe wa halmashauri kuu ya chama chochote cha siasa au jumuiya yote ile unafanana mkutano huo wa wanazuoni na mkutano wao katika ule mkao wa kile kikao chenyewe, lakini utatofautiana katika maudhui na namna ya kupitisha jambo. Maudhui yatakuwa mengine na jambo litakuwa ni jingine. Wayubdia, na adhihirishe, kullu minhum, kila mmoja katika wao, ra'yahu, rai yake, sarahatan, wazi wazi, fil mas'alati, katika yale masala yaliyoletwa kwenye kikao hicho. Wayubdia, narudia, adhihirishe, isiwe manake hakusema kanyamaza kimya, anauma vidole, anaogopa mkubwa au kapewa burungutu anyamaze. Wayubdia, na adhihirishe, kullu minhum, kila mmoja miongoni mwao, ra'yahu, rai yake, sarahatan, waziwazi, fil mas'alati, katika masala yanayohusika au masala hayo yaliyoletwa kwenye kikao hicho. Ngumu kweli kwa ijmaa ya namna hii. Unafikiri ni rahisi sana? Si rahisi, hasa katika masala ambayo yana mivutano mikubwa. Yaani leo kwa mfano tutengeneze baraza la wanazuoni la ulimwengu, halafu tukakubaliane kwamba mwezi ukiandama tufunge sote. Unafikiri tutakubaliana kwa vichwa hivi vilivyo? Tutavutana. Tuje tukubaliane kwamba inafaa kupangusa kwenye soksi badala ya kukosha miguu. Unafikiri tutakubaliana? Au imamu anaruhusiwa kunyoa ndevu? Hatutakubaliana. Wengine wanasema lazima awe na ndevu. Kama haoti asiwe imamu.
Yaani sisi Waislamu kuna vipengele tukasema tukakubaliane katika masuala rai, kazi yake si ndogo. Unaona tu kinadharia kuizungumza unaona rahisi, lakini ukipeleka kwenye utekelezaji ni ngumu. Yale yale ambayo tumekubaliana moja kwa moja kwenye Qur'an na hadithi mutawatir za Mtume sallam, yale yale tunakwenda kirahisi, lakini haya mengine Allahu akbar, tunakuwa wagumu kweli kweli. Sasa kwa mfano tunakubaliana kwenye ratiba ya hija, hakuna mtu ana ratiba yake ya hija. Ukitaka kuhiji lazima ufuate ratiba iliyoko Saudi Arabia. Nani anaweza kutunga ratiba yake akaweka Arafa yake, akaweka siku yake ya kuchinja, sio akaweka siku yake ya kunini? Hakuna mtu hata mmoja anayethubutu, kwa sababu ni mambo ambayo yameshakaa katika mkao, huna namna ya kufanya vinginevyo. Alhamdulillah, katika hili tumewafikiana. Wallahi, kama ingekuwa kila nchi inaambiwa ipange ratiba yake ya hija, tungekuwa na hija zaidi ya 11. Zanzibar wangesema tunatoka na hija ya mufti wetu hapa, sisi tunakwenda nayo mufti wetu hapa, wa ulil amri minkum, ingeondoka na ratiba ya hija maalum hapa. Na wale wangeondoka Pakistan wangeondoka na yao, India wangeondoka na yao, sio Arabuni wapi wangeondoka, tungekuwa na maratiba sio mangapi kule. Lakini ule udikteta wa Saudi Arabia na wa kifalme umetusaidia kweli kweli, ndio tunakwenda salama. Nimekwambia ni wakati mwingine Waislamu kwa mikwaju wanafanya vizuri kuliko kwa uhuru. Maeneo yote tunaojivunia Waislamu ni yale ambayo umetumika ubabe. Yale yaliyotumika khiari wala hatujivunii. Kisa tukugombana tu. Linanikera kweli jambo hili. Na ndio maana mimi sipewi nafasi. Kipo nafasi mara na mimi nitakuwa mbabe. Kwa sababu naona ubabe ndio unaendesha. Potelea mbali, tutafundisha, si lazima kuongoza. Tumeelewana eh? Kwa hivyo adhihirishe kila mmoja waziwazi. Watatafika al-arau, na yawafikiane maoni au ziwafikiane hizo rai, ala hukmin wahidin, juu ya hukumu hii moja. Au kwa upande wa pili, an yuftia kullu alimin, atoe fatwa kila mwanachuoni anayetegemewa, fil masalati, katika masala, bira'yin, kwa rai, watatahida alfatwa, na ziungane fatwa, ala shay'in wahidin, juu ya kitu kimoja. Hii nayo ni ya pili, si lazima wakutane, lakini mufti wa Misri katoa fatwa hiyo, mufti wa Sudani katoa hiyo, wa Zanzibar katoa hiyo, sijui wa Marekani katoa hiyo, wa Pakistani katoa hiyo, wa Omani katoa hiyo. Fatwa zote zimetoka zinazungumzia jambo hilo hilo moja. Hata kama hawajakutana pia itakuwa ni ijmai, kwa sababu kila mmoja kaitaja wazi wazi kauli yake, na kauli hiyo imekwenda kwa pamoja. Kwa hivyo hizo nazo zote ni njia za nini? Za ijma. La msingi ni kwamba wanazuoni wakubaliane kwa kauli moja, ndio inaitwa ijma sarih. Ni sawasawa kwamba wamekaa katika kikao kimoja wakatoa tamko lao, au kila mmoja alitoa tamko katika eneo lake, lakini tamko hilo likawa sawa sawa na matamko ya wenzake wote. Hapo patakuwa pana ijma. Na ukichunguza katika mambo haya, Waislamu ndo alhamdulillah ndo tunajivunia, hatugombani na tunakuwa wamoja kwa mambo kama haya, ya kwamba sote tunatoa kauli zinazofanana. Kwa hivyo tumekwenda vizuri, lakini yale mambo ambayo yanabakia kila mmoja na rai yake ndio kule ambako tunapigizana kelele. Na ukitaka kuimarisha umoja wa Kiislamu, kamata hizi ijmai, kamata ijmai hizi zote. Ukizikamata hizi ijmai, basi unawarudisha Waislamu pamoja. Haya, hiyo ndio ijmai sarih. Wa huwa hujjatun, nayo ni hoja bila khilafin, pasina mzozo, inda aljamahir, kwa wanazuoni walio wengi. Ijma'i sarihi haina mjadala, ni hoja na lazima kuishika katika ujenzi wa sheria ya dini ya Kiislamu. Sasa tuna aina ya pili ya ijma'i, walijma'u sukuti, na makubaliano ya kimya kimya. Sukuti inatokana na neno sakata yaskutu, manake kanyamaza. Jawabu ya safihi sukut, eh? Jawabu safihi sukut. Jawabu ya mtu mfedhuli ni kumnyamazia tu. Hiyo ni methali ya Kiarabu, hasa Kiarabu kile cha mitaani, lakini na sio Waswahili tena, tumekaa sana na Waarabu aina hiyo. Wengine wana asili ya Omani, wengine wana asili ya Yemen, huko Afrika Mashariki ndio waliokuja wakakaa sana na sisi. Wamechangia sana kwenye Kiswahili Waarabu wenye asili ya Oman na wenye asili ya Yemen.
Na wamechanganyika sana na Waswahili. Kwa hivyo kwa kuna baadhi ya maneno yao yameingia katika nini? Katika lugha ya Kiswahili. Kwa sababu zamani wote wakwambia jawabu ya safihi, wanakwambia sukut, eh? Yaani jawabu ya mtu fedhuli ni kunyamaza. Waswahili pia wamechukua hiyo. Ingawa muhuni mmoja akasema jawabu ya safihi biskuti. Yaani ya safihi mpe biskuti yake akatafuna. Huyo kafanya uhuni, eh? Alijma'u sukuti, makubaliano ya kimya kimya. Wa huwa nayo inaanza hapo taarifu yake, ama utapiga mstari au utatia kwenye mabano kwa penseli. Wa huwa an yaqula ba'dhu almujtahidina fi al-'asr al-wahid qawlan fi mas'alatin wa yaskuta al-baquna ba'da ittila'ihim ala hadha al-qawli min ghairi inkarin. Ijma' sukuti ni ipi? Huwa ni kule an yaqula ba'dhu almujtahidina, kusema baadhi tu ya mujtahidina, watu wenye sifa za kutoa rai katika Uislamu, wakasema baadhi yao, si wote. Tena fil asri alwahidi, katika zama ile ile moja, qaulan, waseme kauli, fi mas'alatin, katika masala fulani, wayaskuta, na wanyamaze, albaquna, waliobakia, baada tilaihim, baada ya kugundua kwao, ala hadha alqauli, juu ya kauli hiyo, min ghairi inkarin, pasina kupinga. Walinyamazia jambo walilolisikia, walilolijua, sio wamenyamaza kwa maana hawakusikia. Wasikie alafu wanyamaze kimya. Hiyo ndo inaitwa ijma'u sukuti. Wamesema baadhi na wengine wakasikia, na hakuna aliyewazuia wasiseme, na wakaacha kufanyaje? Kusema. Ndio sheria inasema asukutu alamatu ridha, kunyamaza ni dalili ya kuridhia. Wewe umekaa kitako, kaja mtu anakuvua kofia, unamuona umenyamaza kimya, sisi tufanyeje? Tumnadie mwizi? Wewe mwenyewe unayenyang'anywa kofia umenyamaza kimya na si bubu, sisi tutafanyaje? Ndio maana yale maneno ya bara anasema mshike mshike na mwenyewe nyuma, usikae mwizi mwizi halafu wewe hufukuzi. Atakayefukuza nani sasa? Wewe umepakata kitambi unajikuna, mwizi yule kaniibia. Nani atafukuza? Kila kilio kina mwenyewe. Wewe umekwenda msibani, yule aliyefiwa anacheka, wewe unaanza vipi kulia? Sitaonekana mwanga. Aliye mwenye msiba halafu wewe umsaidie. Kwa hivyo ijmaa sukuti ni kwamba waseme baadhi na wengine waunge mkono kwa kunyamaza, lakini si kwa kauli moja. Hii inanikumbusha kesi moja kubwa sana ya kisheria na inafundishwa wanasheria, sijui kama wanayo bado wameiacha. Ilitokea Tanga zama za utawala wa Mjerumani. Kuna mwanamke mmoja wa kizungu wakati wa Ujerumani unaishi Tanga, alidai kuwa amebakwa na mfanyakazi wake. Ikawa kesi kubwa sana, lakini yule mtetezi wa mfanyakazi akashinda kesi ile, kwa sababu alimuuliza yule mwanamke pale kwenye kizimba kwamba baina ya hapo alipokuwa anakubaka na nyumba unaokaa wazazi wako palikuwa pana masafa gani? Akasema alinibaka kwenye zizi la farasi, masafa ambayo kama mtu angeweza kurusha jiwe lingefika. Akasema ndio, it is stone throwing distance, ni eneo la kuweza kurusha jiwe. Akaambia kama jiwe lingeweza kufika basi na sauti ingeweza kufika. Alafu akaitwa wale wazee wakaulizwa, nyie mliwahi kusikia kelele yote wakati huyo anabakwa? Akasema hatujasikia. Akasema basi kama alikuwa anabakwa na anaweza kupiga kelele na sauti inaweza kufika na yeye kanyamaza, mtaimbo aliutaka. Anayebakwa ananyamaza kimya na sauti anayo na inaweza kufika. Akasema hii ni ijma'i sukuti, makubaliano ya kimya kimya haya. Anamgeuzia kibao tu mwenzake. Usifanye mchezo na sheria, imo kwenye kumbukumbu za kihistoria katika sheria za nchi, kwamba wewe kama unafanyiwa kitendo kibaya na wewe hukitaki na unaweza kutoa sauti na sauti yako inaweza ikasikika, kinachozuia ni nini sasa kama si ridhaa? Maana yake umeridhika, mtaimbo huo ushughulike. Akashinda kesi Mswahili yule.
Ala, kwa kuwa unawazaa wewe ni watoto wote wamekuja kusoma hawa. Hawa wamekuja kusoma wote. Hakuna mtoto hapa, kila kuja hapa kaja kusoma. Watoto kwa majumbani mwao wanacheza sasa. Tumefahamiana? Nafahamisha nini maana ijma'i sukuti? Asukutu alamatu arridha. Hebu tuseme sote, asukutu alamatu ridha. Asukutu alamatu ridha. Asukutu alamatu ridha. Waozeshaji wanajua kuwa mwari anaulizwa fulani na fulani na fulani amekuja kukuposa, anataka awe mumeo, unasemaje? Akinyamaza mwari, hukumu yake nini? Kakubali. So asukutu alamatu ridha. Ingawa wari wa siku hizi hawako hivyo, wanasema nautaka huo. Lakini zamani ndio ulikuwa utaratibu. Ijma'i sukuti. Tumefahamiana ijma'i sukuti haitotoka inshallah mpaka kufa. Imeeleweka kwa mifano hii au tuongeze? Basi Basi, asante. Imetosha, imetosha. Wafihi, na katika hii ijma'i sukuti, lilulamai, kwa wanazuoni, araun, kuna maoni mbalimbali, kuna rai mbalimbali kuhusu hii ya pili, sio ile ya mwanzo. Ile ya mwanzo sarihi, kila mmoja akatamka waziwazi. Ahamuha thani, muhimu zake rai zote hizo ziko mbili, ziko nyingi, lakini hizi mbili ndio muhimu kwenye ijma'i sukuti, ndio kwenye mjadala. Ijma' sarihi haina mjadala, ni hoja imekubalika. Hii ya kimya kimya hii ziko rai ngapi? Mbili. Twende ittijahu almalikiyati washafiiyati, mwelekeo wa watu wa madhhabi ya Imam Malik na watu wa madhhabi ya Imam Shafi'i rahimahumallahu ta'ala, ambao hawa ni mwalimu na mwanafunzi wake. Maana Imam Malik kamsomesha Imam Shafi'i, tena kamlea kabisa, alipelekwa kwake mdogo. Wao wanasema la yakunu ijma'an wala hujjatan, hii sukuti haiwi ijma'i wala haiwi hoja. Shafi anakataa ijma'i sukuti pamoja na Imam Malik, wanasema si ijma'i kamwe wala haiwi hoja katika ujenzi wa sheria ya Kiislamu. Na kwa hivyo wao watakuwa na rai tofauti katika yale mambo yote ambayo baadhi ya wanazuoni waliyasema na wengine wakanyamaza kimya. Na ndio maana nikasema hizi tofauti za madhehebu huwezi kuzifahamu vizuri mpaka ukasome usuli. Ukisoma usuli fiqh ni kama vile tofauti za nyumba ni foundation. Kama ile foundation haibebi ghorofa, nyumba haiwezi kuwa ghorofa. Kama foundation ni ndogo na nyumba itakuwa ndogo. Kama foundation haijapiga self container, itakuwa tabu kufanya self container. Kwa hiyo foundation ndio inayoamua nyumba, ule msingi, na usuli ndio unaoamua madhehebu, kwa sababu ndio msingi. Sasa Malikia na Shafiia wamekataa. Watijahu alhanafiyati walhanabila, na mwelekeo wa mahanafi na mahambali, ambao Abu Hanifa ingawa ni mwenye asili ya Irani, lakini makazi yake yalikuwa Iraki, na huyu Ahmad bin Hanbal ni mtu wa Iraki. Kunao na mwelekeo unaofanana. Yuaddu ijma'an wa hujjatan qat'iyya, anasema itahesabiwa kuwa ni ijma'i, makubaliano, na ni hoja ya uhakika. Kwa hivyo Hanafi na Hanbali wameshika kwao, na Malik na Shafi wameshika kwao. Kwa hiyo tumepata njia mbili kubwa hizi, Tuzitizame. Ama ashabu litijahi alawwali, ama watu wa mwelekeo wa kwanza ambao ni Malikia na Shafiia, munkiru lijma'i sukuti, wenye kuikanusha hii ijma'i sukuti. Munkiru, nuni imeondoka lilidafa, munkiruna Watasqutu nunani fi lidafa nahu raaitu sakini rusafa waqad laqitu sahibai aqina fa'lam fi atfihima yaqina. Kwa wale ambao walihudhuria darasa yetu ya Mulhatul Irabi na walijaribu kunywa hapa watatapika, lakini wale ambao hawajanywa hapa watakwenda miayo. Ama ashabu litijahi alawwal, ama watu wa mwelekeo wa kwanza, munkiru alijma'i sukuti, wenye kuikanusha wanaikataa ijma'i sukuti, fastadallu, Basi wamejenga hoja ala raihim, juu ya rai yao, bi anna sukuta baqi almujtahidina, kwamba kunyamaza wale waliobaki wenye kujitahidi, la yuaddu qarinatan, hakuhesabiwi kuwa ni dalili, ala muwafaqatihim, juu ya kuwafikiana kwao, ala ma sami'u, kwa kile walichokisikia. Kukaa kimya si kuunga mkono. Kwa nini? Lihtimali an yakuna sukutu, kwa kuwezekana kuwa kile kimya, liadami lijtihadi fil mas'ala, kwamba pengine hajawahi kujitahidi katika masala yale, bado hajayapitia vizuri, hayajui, hajayafahamu, kwa hivyo kanyamaza, hajataka kusema sichokijua. Na kweli anaweza kukusimamisha mtu njiani akamwambia yule jamaa aliyepita pale mzuri au mbaya, kama humjui unasema nini? Unanyamaza, sijui. Hasa kama hawajajua kwenye masala. Au wakati mwingine sababu itakuwa khashyatan wa mahabatan lilqaili, kwa kumwogopa na kumheshimu aliyesema. Ingawa hii ipigie mstari, mimi siipendi sana. Wanazuoni wakubwa wanamuogopa vipi na kumheshimu aliyesema, na kama amekosea alafu wanyamaze? Huu ni unafiki. Ndio bana, sisi wengine tuna shida. Mimi bwana, ukisema jambo silitaki, kama sikukwambia nitaondoka, japo nitageuza uso, nitakaa hivi ili kama kamera inamulika ionyeshe kwamba huyu jamaa ile jambo alikuwa aliungi mkono. Hala useme tu jambo silo, alafu mimi nikunyamazia tu. Wewe nani? Hata ungekuwa kiongozi mkubwa wa nchi nitakwambia, nitakutafutia namna kwambia mzee pale umejamba kwenye maji. Kina ukinifunga au ukiniacha huru utajua wewe mwenyewe. Sasa kila mtu na hulka. Mimi marehemu babangu aliniambia siku nyingi, ambaye utakuja kupata tabu sana duniani. Nikamwambia kwa nini baba? Akaniambia kwa sababu wewe kitu usichokitaka unaonesha wazi wazi kwa ukitaki, hata kama ni cha mkubwa, na hili litakupa shida katika maisha yako. Na kweli nimeiona shida hii, lakini potea mbali, nipate shida lakini baki na msimamo wangu. Kitu nisichokitaka nitakuonesha sikitaki, ama dhahiri ama kwa ishara, kwa mehili sikubaliana nalo. Hata ungekuwa umekamata panga au bunduki mbele yangu, nitakwambia hivyo hivyo. Hulka hizi si kila mtu anaziweza, eh? Wengine tumepata bahati mbaya ya kusukumiwa mtabia huu, hatuwezi kuondoka nao. Hatuwezi kuondokana na tabia hili tuliosukumiwa. Albahari unaniudhi, nakwambia wazi wazi. Mpaka leo hujaniposea mchumba bwana. Twende. Au khashyatan wa mahabatan lilqaili, au kwa ajili ya kumchelea, kumwogopa na kumheshimu nani? Yule aliyesema. Au tajannuban lidhararin, au kujiepusha na madhara, fi ma law adhhara ra'yahu, katika lile ambalo kama atadhihirishia kauli ila la pili liacheni, ila jingine liacheni, wala msilikatae, kwa sababu anaweza mtu akaona nikisema litaleta madhara, anaepusha shari. Kuepusha shari sawa, ni hekima, lakini hili la kumwogopa na kumheshimu mtu anayesema jambo silo, hili halina maana na si tabia nzuri kwa mwanachuoni, kwa sababu wewe ni msomi, bora useme upingwe, alafu baadaye wakikosea waje warudi useme alituambia yule tukampinga. Tumevamiana. Leo wenyewe mnapanga harusi, mnakaa, alafu mtu anasema basi karamu iwe muhogo na harusi yenyewe ni ya mjini. Utaacha kupinga rai hiyo? Useme aliyesema ni babu yetu au baba yetu, tunyamaze tu. Mwapelekee watu muhogo msikitini iftari hiyo, utapinga waziwazi, mzee bwana, mambo haya mihogo ishapitwa na wakati, usubiri huko kijijini huko, sio hapa, eh? Kuna vitu lazima uwe na msimamo unaoeleweka. Au li'tiqadihi, au kwa kuamini kwake, anna alqaila mujtahidun, kwamba aliyesema amejitahidi, wa kullu mujtahidi musib, na kila mwenye kujitahidi amepatia. Hii angalau ni sawa, kwamba akaona rai ile siungi mkono, lakini jambo la rai yeye kasema na mimi nasema langu, basi namwacha. Kuvumiliana yani katika mtazamo, hiyo haina tabu, unaweza kufika hapo.
Wa nahwi dhalika, na mfano hayo, min alihtimalati, katika uwezekano, allati ambao tamnau min anna sukuta alamata ridha. Unaona kuna kuzuia kwamba kunyamaza kuwa ni alama ya kuridhia, wal muwafaqa ala ra'yi al-mu'lin, na kuunga mkono rai al-mu'lan, rai iliyotangazwa, kwamba viko vitu vinaweza kuzuia kwa hajaridhika. Wa amma ashabu litijahi thani, ama watu wa mwelekeo wa pili, wa hum muthbitu hujjiyati lijma'i sukuti, nao ni wale wanaothibitisha uhoja katika ijma'i ya kimya kimya. Wale kule ni munkiru alijma'i sukuti, hawa ni muthbitu. Fastadallu ala ra'ihim bidalilain, wao wamejenga hoja yao, rai yao wamejenga kwa hoja mbili. Moja, inna samaa ra'i kulli mujtahidin mutaadhirun ada, kusikia rai ya kila mwenye kujitahidi ni jambo gumu kwa desturi, kwamba kila mmoja aseme, kila mmoja aseme. Mnaweza kuwa na kikao kikubwa mkasa kila mmoja akisema msimamo wake, watumia jua litazama, hamjamaliza. Kwa hivyo jamaa anasema bwana, wamesema tu wale tatu, kuna mtu ana hoja mpya au ni haya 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 haya? Wanaunga mkono mikono juu, wasonga mkono hakuna. Tumefahamiana? Kwa wakati mwingine, kwa sababu watu ni wengi na kila mmoja ukimpa fursa atoe rai yake, mtazungumza yale yale yale, mtapoteza muda. Watu wenye uzoefu wa vikao wanayajua haya. Kuna tabia ya Kiswahili kwenye kikao, kila mmoja anataka aseme. Ndio maana asili ya vikao vya Waswahili vinachukua muda mrefu sana. Waswahili wanaweza kukaa masaa 10 wanajadili tu, hafu wakitoka humo ndani hata wazo la kutengeneza peremende wameshindwa, wazo la kutengeneza pipi wameshindwa kutengeneza pipi, wamejadili masaa 10. Wanafanya nini? Na pengine masaa 10 hawajaamua pia, wameahirisha kikao mpaka kesho, kwa sababu kila vikao vikiwa vingi na posho zinaongezeka. Chelewesha tu, chelewesha tu, tunachelewa sana. Na ndio maana wakati mwingine zinaundwa kamati ndogo za kitaalamu kuchambua ile hoja, alafu kifika pale mnaambiwa tu hapa pana mitazamo mitatu, 1, 2, 3. Anaunga mkono mtazamo wa kwanza, anaunga mkono mtazamo wa pili, alafu basi mnaamua kwa kupunguza mijadala na vikao. Hata humu msikitini mwetu mkiwa mna mkamati mkubwa wa msikiti, mnajadili kuna ufyagio tu, kufyagia msikiti, mnajadili saa nzima, ununuliwe usinunuliwe, duka gani, kwa shilingi ngapi, mnachelewa. Ndio wakati mwingine tunawalaumu baadhi ya matajiri, lakini wengine wameona mbali kwamba anauchukua tu msikiti alafu kila kitu anafanya yeye. Nyesema nyie salini tu, kwa sababu anajua akikupeni nafasi mtajadiliana. Feni likiharibika mwezi mzima hamjatengeneza feni, mko kwenye kikao. Kwa hivyo ananyang'anya, anasema oh, tajiri kapora madaraka, kapora madaraka, anasalisha yeye, anaadhini. Kapora madaraka, anakula sadaka za mbuzi unaotoka Saudia. Hasa kapora madaraka nini? Kama jambo linakwenda basi bora liende na huo dikteta wake kuliko kusuasua na hiyo demokrasia yenu ya kujadili majamvi. Sisi tunachotaka tuone jambo linakwenda na linafanikiwa. Na nakwambieni, fanyeni uchunguzi, misikiti yote inaongozwa kwa kamati nyingi ndio inaochelewa katika maendeleo. Na misikiti yote ambayo haina kamati nyingi ina uamuzi tu ndio inaosonga mbele kwa maendeleo. Na madrasa ndio hivyo hivyo. Wewe itisha tu, una madrasa yako, itisha kikao cha wazazi. Tatizo la kwanza litakuja mahudhurio. Watakuja wazazi wawili, wengine hawajaja, itabidi tupange siku nyingine. Ukipanga siku nyingine watakuja wale ambao hawakuja siku ile ya kwanza, na walikuja siku ya kwanza sema mimi siendi tena, nishakwenda siku ile. Jamani, nyie mmezifanya sana kazi hizi. Ndio nakwambieni uzoefu, na nyie fanyeni uchunguzi. Ngumu kweli kweli. Na ukiiweka ajenda sasa kujadili ndo kabisa hammalizi. Kwanza unamkuta mzazi kumbe hajasoma mwenyewe hata alifu wala be. Huyo mzazi hajui hata kijuzuu cha ama kinasomwa vipi. Mashaka mengine. Twendeni. Haya. Inna samaa ra'yi kulli mujtahidin, Kuisikia rai ya kila mwenye kujitahidi mutaadhiru ni vigumu adatan, kwa desturi. Wa inama iqadu aladatu, na ni desturi intisharu alfatwa, kuenea kwa fatwa min baadhi ulama, kwa baadhi ya wanazuoni, wa sukuti albaqin, na kunyamaza waliobaki. Ndio jambo mara nyingi linakuwa kwa kufanya baadhi, wengine wakaunga nini, wakaunga mkono. Kuna kikao kimoja nilihudhuria cha kuandaa harusi, ukaja mjadala, tupike pilau, tupike biriani, tupike wali mweupe, tupike mseto. Hatukuamua bwana. Wengine biriani inawadhuru watu, wengine pilau inawadhuru watu, wengine wali mweupe, wengine hawapendi, wengine mseto, wengine vurugu. Masaa mawili hatujaamua. Nikamwambia mwenyekiti, hebu piga kura ya veto. Wewe piga kura ya veto, amua tu katika hivi vilivyopendekezwa kipi, ili kikao kishe. Ndio ile kura ya veto. Mwenyekiti akasema itapikwa pilau na wali mweupe kidogo, kikao kimefungwa. Ndio tukaweza kuondoka. Vinginevyo kila mtu angebaki pale, hatujaamua pilau, mseto, biriani, mweupe. Tumefahamiana. Na mtu anaweza kupendekeza biriani, lakini gharama biriani wala haijui kama hii gharama yake kubwa, yeye anapendekeza tu. Kwa hivyo innal adata fi kulli asrin, hakika desturi katika kila zama, aniyuftia watoe fatwa akabirul ulama, wakubwa wakubwa wanazuoni, fil hadithati, katika tukio, wayaskuta al-asaghiru, na wanyamaze wadogo wadogo, tasliman, kwa kusalimu amri, wa muwafaqatan lahum, na kuwawafiki. Fayakunu sukutu muwafaqatan dhimnia, itakuwa kunyamaza ni muwafaka wa kidhamana, yani imeleta maana ya kuwafiki kwa kule kunyamaza, inakuwa indirect, si moja kwa moja. Narudia hoja ya pili, innal ada, hakika desturi, fi kulli asrin, katika kila zama, aniyuftia akabiru ulama, watoe fatwa wakubwa wakubwa wanazuoni, fil hadithati, katika tukio linalohusika, wayaskuta al-asaghiru, wanyamaze wadogo wadogo, tasliman, kwa kusalimu amri, wa muwafaqata lahum, na kuwa wafiki. Fayakuna sukutu, basi itakuwa fayakunu sukutu, itakuwa kunyamaza ndio muwafaqatan dhimnia, muwafaka wa kidhamana, kwamba wamekubaliana na wao walionyamaza juu ya jambo lile. Na kweli bwana, sisi hatuwezi kuishi kama wazungu. Wazungu kama inakuja Christmas, anakaa na mkewe na wanawe, wanajadili tutakula nini, tutavaa nini, ukumbi tutaupamba vipi. Kafanye we uone kwa ajili ya Idi, siku ya Idi tule nini, tuvae nini na tupambe nini. Hayo mapendekezo yatakayotoka humo ndani, hamfiki mwafaka, hamfiki mwafaka. Sasa kila mmoja sasa anaona anaweza kuamua. Ndio maana utaona wazee wetu wa zamani siku ya sikukuu anakaza macho, kikaribia sikukuu unamuona mbona baba mkali. Anakuwa mkali kwa sababu hataki sasa kuvurugwa kichwa chake, kwa sababu bajeti anayotoka nayo anaijua yeye tu. Kwa hivyo akisema hapa itakuwa pilau kwa nyama, pilau kwa nyama. Sisi tunataka kuku, kuku mtanunua nyie, mimi nanunua nyama. Oh, mapazia haya ya zamani mama nataka badilike, nitakopa lakini mwakani, mwaka huu yafue, tunakuletea sabuni ya foma. Ndio nyumba zetu zilivyoendeshwa na tumekwenda salama. Lakini mkisema mnashauriana kwa kipato chenyewe kidogo katika kila jambo na mridhishe kila mtu, if you want to please all you will please none. Ukitaka kuwaridhisha wote hutomridhisha yoyote, itakuwa lawama kila siku. Siku moja sisi nakumbuka marehemu baba yetu alitupiga pilau ya samaki sikukuu. Akisema nimepata nguru mkokotoni huko, mmeambiwa nikachukue bure, ninakwenda kuchukua nguru bure, sina cha nyama wala nini. Pika pilau ya nguru, tukala pilau ya nguru. Ilikuwa nzuri kweli kuliko hata ya nyama ya kuku. Nimeshazoea manyama, makuku, bata. Kwa nani nikakwambia nguru alikata pweza mnapiga sasa sikukuu, kuna tatizo gani? Kwa wali mweupe na diko diko la pweza mshauka. Turudi bwana. Kwa hivyo kikubwa ni kwamba kwenye sukuti kwamba wanatoa fatwa baadhi, wengine wadogo wadogo inabidi wafanyeje? Wanyamaze ili mambo yafanyeje? Yasonge mbele. Ndio hiyo. Wadhahiru, na linaloonekana wazi, anna lijmaa sukutia, kwamba ijmaa ya kimya kimya hujjatun, ni hoja. Anahitimisha yeye.
Idha wujidat amaratun ala ridha wal muwafaqa, patakapopatikana alama ya kuridhika na kuwafiki, yasipatikane manunguniko tu basi. Watu wamenyamaza halafu hawana manunguniko, hawana malalamiko ya chini kwa chini, basi itakuwa limepita ile, na kwa hivyo itakuwa ni hoja. Yakiwepo yale malalamiko ya chini kwa chini, itaonekana wazi kwamba ile haikuwa nini, haikuwa hoja, haikuwa ijmaa, ilikuwa ni kushindwa tu kusalimu amri. Lakini kama ikiwa malalamiko hayapo kabisa, watu wamenyamaza kimya, basi ngoma imefanyaje? Imepita. Wattafaqat alihtimalatu allati tamna'u min ittikhadhi sukuti muwafaqatan, na intafat, zitaondoka alihtimalatu, uwezekano, allati ambazo tamna'u, zinazuia, min ittikhadhi sukuti muwafaqatan, kuchukulia kinyamazo kuwa ni kuwafiki. Zile uwezekano za kupinga zitakuwa hazipo ikiwa hakuna aliyelalamika. Kakauni almujtahidi, kwa mfano kama kuwa mwenye kujitahidi faragha min albahth, kamaliza kufanya utafiti, au sakata taqiyatan, au kanyamaza kwa kujiepusha tu. Taqiya ni kujiepusha na madhara, jambo ambalo sisi hatulielezi sana katika madhehebu zetu taqiya, lakini watu wa madhehebu ya Shia wanalizungumza sana jambo la taqiya. Taqiya manake ni kwamba mtu anajihami, ananyamaza kwa ajili ya kujihami. Akisema itakuwa balaa kwake na pengine kwa umma, kwa hivyo ananyamaza. Ipo hii, lakini sana ni baina ya Waislamu katika mazingira ambayo wanapambana na wasiokuwa Waislamu, lakini wao wameikuza, wanasema hata wenyewe kwa wenyewe, Waislamu kwa Waislamu mnaweza kufanyiana nini? Kufanyiana takia. Lakini haipendezi Waislamu kwa Waislamu kufanyiana takia, manake mnalea nini? Mnafundisha nini? Waislamu mpendane, mwelezane ukweli, wala msiogopane. Na masahaba ndivyo walivyokaa, walikuwa hawaogopani, wanaelezana ukweli wao kwa wao. So ile kisa cha Saidna Umar maarufu, kapanda kwenye mimbar anasema tena Ijumaa, asema mahari yameongezeka, sasa naweka mpaka mwisho kiwango fulani tu. Mwanamke mmoja akanyanyuka kule nyuma upande wa wanawake, akatoa hakuna kuzibu wala nini, akaambia haya ni mawazo yako au aya ya Mwenyezi Mungu? Akaambia mawazo yangu. Akaambia mbona Mwenyezi Mungu anasema tofauti? Akaisoma ile aya, wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay, hata kama mmempa mmoja katika wanawake rundo la marundo, msimnyang'anye chochote. Kwa hivyo inaonekana kumpa rundo la marundo inafaa mwanamke, tena wewe unaweka mipaka vipi? Umar kwenye membar akasema akhta Umar wa asabat almar'a, Umar kakosea jamani, mwanamke kapatia, basi ajenda imekwisha. Wewe leo ukamkosoa kiongozi kwenye hutuba, walikuwa khalifa na ukali wake wote kakosolewa na mwanamke. Sisi wanaume sasa hivi hatuwezi kukosoa sheha, achilia mbali kiongozi wa nchi. Tuko mahala pagumu kweli kweli, pagumu kweli kweli. Wenzetu walikuwa unatafuta kwenda kukaa masaa 48, wewe ana amri yule ya kukupeleka gerezani, akakufunga yule rumande, unakwenda. Kwa hiyo inabidi utizame sheha gani. Kama mtani wako utamwambia kwa utani utani, sheha hapo umezidi, punguza kidogo. Kama si mtani wako kakaza macho, wasema taqiyatan, illa tattaqu minhum tuqatan wa yuhadhirukumullahu nafsa. Au sakata taqiyatan, au akanyamaza kwa kujilinda. Au sakata mujamalatan, pigia mstari ili ndio baya. Au sakata mujamalatan, ili mujamalatan nipige mstari. Au kanyamaza kwa kujipendekeza. Mwanachuoni ananyamazaje kwa kujipendekeza? Mujamala maana kujipendekeza, kwamba sionekane kuwa anapinga. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Mujamalatan au mahabatan, au kwa ajili ya kumheshimu, au khaufan, au kumwogopa, min dhi ba'sin, kwa mtu mwenye nguvu, wa sultani, na mamlaka, wa nahwi dhalika, na mfano haya. Tabia ambazo kwa wanazuoni hazitakiwi wala tusizitetee. Una faida gani wewe kuwa mwanachuoni halafu huwezi kusema ukweli? Hao watu wengine wanakuwa vipi? Unaweza tu kuchagua kuwa hapa sio maeneo la kumwambia, lakini ukamwambia mzee, naomba faragha na wewe utakapopata nafasi tuzungumzie kuhusu hili ulilolisema. Si lazima umwambie pale pale.
Unaweza kwenda kumwambia faragha, lakini umwambie kama unaamini kuwa amekosea, sio kunyamaza na kujipendekeza. Lianna aghlaba ijmaati sahaba, kwa sababu nyingi ya ijmai za masahaba la yumkinu fahmuha, haiwezekani kuzifahamu illa ala hadha nahwi, isipokuwa kwa mtindo huu, min tasrihi ba'dihim bira'yi, kwa kuweka wazi baadhi yao rai yake, wa ilani na kuitangaza, wa sukuti baqiyati almujtahidina, na kunyamaza waliobaki katika wenye kujitahidi. Lakini hii haionyeshi kuwa masahaba walijipendekeza, kwa sababu Sayyidina Umar alipotoa fatwa kusema mtu akitamka talaka tatu zitakuwa tatu kwa mkewe, Ibn Abbas alipinga, wala hakuogopa kwa Sayyidina Umar ni khalifa. Akasema Ibn Abbas kampinga Sayyidina Umar kwenye masala kadha wa kadha, tena kwa maneno, sio kwa kunyamaza. Mambo ya babu jaddi wal ikhwa katika mirathi, mambo ya talaka tatu, tumefahamiana. Na ile hadithi ya Kuraibu na habari za Muawiya na Ibn Abbas ziko wazi, la hakadha amarana Rasulullah na mengineyo chungu nzima. Masahaba wanazuoni hawakuwa kazi yao kujipendekeza kwa watawala. Na tunaendelea kusoma, tumesoma katika sura min hati sahaba wale tena hata matabiina tunaendelea kusoma kwenye sura min hati tabiina. Kama kesho tunaendelea, tutazidi kuyaona kwa matabina jinsi walivyokuwa na misimamo. Fa in lam tatawafar alqarinatu ala ridha, ikiwa hakijapatikana kidalili cha kuridhia, kalijma'i sukuti, kana lijma'u sukuti hujjatan dhanniya faqat, ijma'i sukuti itakuwa ni hoja ya kudhaniwa tu, si ya uhakika kwamba wengine wanaweza kuwa wamepinga chini kwa chini. Na kwa hivyo ijma'i sukuti ni hoja inayo shake, inayo kidogo inayumba. Kuna wakati inaweza kuwa hoja, kuna wakati inaweza kuwa isiwe hoja. Ikiwa hazijapatikana hoja za kwamba walionyamaza walinyamaza kwa ridhaa, ijma'i sukuti bado haitatosha kuwa ni nini? Ni hoja. Wanaweza kuwa wamenyamaza kwa kuogopa, kwa kuheshimu, kwa kutegea, kwa kusubiri, kwa kuona labda bwana mkubwa baadaye ataona kosa lake. Yako mambo mengi sana. Au kwa kutafuta wakati mwafaka wa kuja kumwambia, umeona pale kakolea sana. Yanaweza kuwa yuko kwenye member kakolea moto, huwezi kumwambia pale pale, unamuacha kwanza. Kwa hivyo ijmaa sukuti hoja yake haijakaa sawa sawa, inayumba yumba. Imkanu iniqadi lijmaa, uwezekano wa kusongeka au kusokoteka au neno zuri kuundika kwa ijmaa. Uwezekano wa kuundika kwa ijmaa. Ijmaa inaundika vipi? Inawezekana? Qala Nadham, kasema bwana mmoja anaitwa Nadham, wa baadhi al-Mu'tazila, na baadhi ya watu wa kundi linaitwa Mu'tazila, wa baadhi Shia, na baadhi ya Mashia. Hawa Mu'tazila sasa hivi hawana kundi linaloeleweka. Nimekwambia ninyi kuna makundi yanakuwepo halafu yanakufa, halafu yanakuja yanaibuka tena, na ziko fikra zinakuwepo halafu zinakufa, halafu zinakuja zinaibuka tena. Ndio kama sasa hivi tukisema kundi la Salafia limekuja kuibua baadhi ya fikra ambazo zilikuwa kunguni aliyekosa damu. Si unamjua kunguni aliyekosa damu? Unampuliza hivi, uff, yule anaanguka. Akipata damu, kumuondoa kazi, sikwambii kumpuliza. Kwa ziko rai zilikuwa dormant, zimelala. Sasa wao wanakuja wanafanyaje? Wanaziamsha. Na hii ina sababu nyingi. Wakati mwingine ni kwa sababu ya kujua ukweli, wakati mwingine sababu ya kutafuta umashuhuri, wakati mwingine sababu ya kushindana tu. Kila mmoja ana sababu yake. Sasa hili kundi la Mu'tazila linaonekana kama limepotea duniani sasa hivi halipo, lakini lilikuwa lina nguvu kwa kipindi fulani katika historia, na ziko rai zao huko. Na huyo Nadhamu naye vile vile ana rai zake, lakini hazifanyiwi kazi katika ulimwengu wa sasa. Na baadhi Shia, sio wote. Mashia manake ni wengi na wao wanatofautiana. Wengine wanasema hivi, wengine wanasema, wamesema vipi? Inna lijmaa ghairu mumkinin, ijma'i haiwezekani adatan, kwa desturi haiwezekani kabisa. Kidesturi tu, kinadharia unaweza kusema inawezekana, lakini kidesturi haiweze. Yani kwa tabia za binadamu hawezi kukubaliana jambo. Dunia imeumbwa na Mwenyezi Mungu na hatukubaliana. Wengine wanasema hakuna Mungu na Mwenyezi Mungu ni mmoja, na wengine wanasema kuna zaidi ya mmoja. Sasa hao binadamu watakubaliana juu ya jambo lipi?
Ikiwa la Mungu wao hawajakubaliana, aliyewaumba na kuwaleta duniani, tena watakubaliana juu ya jambo lipi? Kwa hiyo unasema kwa kawaida binadamu watu hawakubaliani. Umefahamu hoja yao? Ya kwanza, yatawakafu, inategemea wujudu lijmai, kuwepo kwa makubaliano, ala ittifaqi almujtahidina, kuwafikiana wenye kujitahidi, fi asri min alusuri, katika zama yoyote ile miongoni mwa zama. Wala budda litahqiqi dhalika, na hapana budi kwa kulifanikisha jambo hilo, min amraini, yawepo mambo mawili. Huma, mambo hayo, maarifatu ashkhas almujtahidina, kuwajua watu wenye kujitahidi, wakati huduthi alwaqia, wakati wa kutokea hilo tukio ambalo anatolea fatwa, fil biladi, katika miji alislamia ya Kiislamu. Hilo la kwanza, lazima mjue nani na nani na nani ana sifa za kujitahidi. Je, duniani watu wameshaainishwa wenye sifa za kujitahidi, wanazo leseni? Kwa mfano sasa hivi Umoja wa Mataifa ukitaka kujua waliokuwa wanaruhusiwa duniani kuendesha ndege wangapi, inajua. Kwa sababu huwezi kuendesha ndege bila kupewa leseni ya kuendesha nini. Je, Waislamu wakitaka kujua watu duniani wenye uwezo wa kutoa fatwa, wenye kujitahidi wako wangapi, inaweza kuwajua? Kwani zipo leseni? Vipo vitambulisho? Au ni ridhaa tu? Sio tumeridhika na shekhe huyu, sio tumeridhika na shekhe huyu, sio tumeridhika na shekhe huyu. Tumefahamiana? Ngumu kweli. Ni kama mfano chama cha mpira sasa hivi ZFA kitaka kujua Wazanzibari wanaoweza kucheza mpira wa miguu wangapi, kinaweza kujua? Kuna watu mandondocha huko, kuna nani, kuna nani tele wanacheza mpira. Kwani wametoa leseni na vitambulisho? Wao wanaweza kujua ni wale waliosajiliwa tu katika timu zilizokuwa zinacheza rasmi katika ligi ya nchi, wanaweza kuwajua. Lakini wanaoweza kucheza wako wengi kuliko hao wanaowajua wao. Sasa je, wanazuoni wote tunawajua kwa kuwasajili wenye sifa ya kujitahidi? Ina ugumu wake. Tofauti na international law au hizi sheria za kimataifa, sheria za kinchi hizi zinawajua kwa sababu mpaka mtu awe na cheti. Sasa sisi kukwetu mashekhe wenye vyeti wangapi na wasiokuwa na vyeti wangapi? Tabu linakuwa gumu nalo. Hilo la kwanza, gumu kwa kweli. Fala, kwa hivyo wakilahuma mutaadhiru, na yote hayo ni magumu. Lianahu la yujadu dhabitu almarufu, kwa sababu hakipatikani kidhibiti maarufu almuhaddad, kilichowekewa mipaka, limaarifati almujtahidi min ghairi almujtahidi, kumjua nani mujtahidi na nani si mujtahidi. Waliana alulamaa, na kwa sababu wanazuoni mutafarriquna, wamesambaratika, muwazauna, wamesambaa fil biladi, katika miji, wamegawanyika, wamesambaa katika miji, wa ghairu mahsurina, wala hawafungiki fi baladin wahidin, katika mji mmoja, kila mahala wapo. Fala yatayassaru, basi haiwe pesi jamuum, kwa kusanya, wala maarifatu araihim, wala kujua rai zao, bitariqin, kwa njia yuthaqu bihi, inayoaminika. Kwa bado ni vigumu. Imma an yakuna dalilu mujmiina qat'iyan, hoja ya pili, ama hoja wanayoitegemea watu wa ijmaa iwe ni ya uhakika, la yahtamilu ta'wila, haiwezekani kuwa na mrejesho mwingine au kuwa na tafsiri nyingine. Wa hinaidhin, wakati huo, yuktafa bihi, itatoshekwa anil ijma'i, kuliko ijma'i. Wa imma yakuna dalilan dhanniyan, ama iwe ni hoja ya kudhani. Wa hinaidhin, wakati huo, yataadharu litifaku, itakuwa vigumu kuwafikiana bihasabi alada, kwa mujibu wa desturi za binadamu. Lianna dalila dhanni, kwa sababu hoja ya kidhana ni matharu ikhtilafi, ni matibuo ya mizozo, yani chanzo cha mizozo, bisababi ikhtilafi, kwa sababu ya tofauti wijahati nadharin, mielekeo ya mtazamo, almujtahidina, wenye kujitahidi, wa ikhtilafi uqulim, na tofauti za akili zao, wa tofauti na kutofautiana, istidadihim, maandalizi yao, lilitirafi, kwa kutambua, bilhaqi, ukweli, ma ikhtilafi dawafi, pamoja na tofauti ya vichochea, walbawaithi, na vipelekea, adhatia, vya kibinafsi, walmadhhabia, na vya kimadhehebu, lada kulli wahidi minhum, kwa kila mmoja miongoni mwao. Fala yataatta, kwa hivyo haiwezekani lijmaa kukubaliana, wala yumkinu inqadu, wala haiwezekani kufungika. Anachotaka kusema ni kwamba wanazuoni watofautiana katika hoja. Ikiwa hoja ni ya uhakika watakubaliana, ikiwa ni ya dhana watatofautiana, na kila mmoja atakuwa na mtazamo wake na maandalizi yake na hisia zake na fikra zake na madhehebu yake. Sasa tena kumweka pamoja huyu, tunafika tunakubaliana vipi?
Hizo ndio hoja za kukatisha tamaa kwamba ijma'i haiweze. Waljawabu, na majibu dhidi ya hoja hizi, an hadhihi aladillati, ya hoja zote, annaha mujarradu shubahin, kwamba hizi tu ni shubha, ni utata tu, ni utata tu anaupata mtu hajafanya utafiti wa kutosha. Watashkikatun, na ni shaka tu, fi amrin, katika jambo, hadatha fi'lan, limetokea kwa vitendo, fala yultafatu ilaiha, basi zisizingatiwe, zisitizamwe hizi, hizi ni shaka tu. Katika hali halisi Waislamu wamekubaliana mambo na mpaka leo wanaendelea kukubaliana mambo. Atasema istanaja jumhur ulama, wametegemea wanazuoni walio wengi, ala imkani lijmai adatan, kuwezekana ijmai kwa desturi ya binadamu, biannahu, kwa sababu kad waqa fi'lan, kwanza imetokea kwa vitendo hasa kwamba Waislamu wamekubaliana baadhi ya mambo. Walaisa adallu ala aljawazi min alwuqui, na hakuna kinachoonyesha kufaa kuliko kutokea. Ukisema mwanamke hawezi kubeba mimba nje ya ndoa, utakuwa na akili wewe? Ukiulizwa hoja yako nini kwamba inawezekana, si hapo tunayaona, tunashuhudia. Kwa hivyo jambo likitokea ndio hoja kubwa kuliko kitu chengine chochote. Mbona imetokea Waislamu kukubaliana katika mambo? Kwa hivyo ijmaa inawezekana. Tupate adhana alafu tutizame kama tutasonga mbele. Tumalize ukurasa huu inshallah. Kwa hiyo wasadalla aljamhur wa jamhur ulama, wakajenga hoja wanazuoni walio wengi ala imkani alijma'i adatan, kwamba ijma'i inawezekana kwa kawaida, biannahu qad waqa filan, kwamba imetokea kivitendo kabisa, ziko ijma'i zilizotokea, tazitolea mifano. Walaisa adallu ala aljawazi min alwuqu, na hakuna kinachoonyesha kufaa kuliko kutokea. Kwa jambo likitokea maana yake linaweza kufanyikiwa. Faqad ajma'a as-sahabatu, kwani masahaba wote walikubaliana ala qitali mani zakati, kupigana vita na wanaokataa kutoa zaka, wakati wa Saidina Abubakar akiwa khalifa radhiallahu anhu. Waliokataa kutoa zaka walipigwa vita na masahaba wote walikubaliana. Kwa hivyo inaonekana ijma'i ipo na uwezekano wa watu kukubaliana upo. Wa ala jam'i alqur'ani fi mushafin wahidin, na kwamba Qur'ani kusanywe katika msahafu mmoja tu, yote walikubaliana baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio unaona mzozo wetu kwenye Qur'ani Waislamu unakuwa mdogo kuliko kwenye hadithi. Kwenye hadithi hakuna makubaliano ya aina hiyo, lakini kwenye Qur'ani kuna makubaliano. Kwa kila unapokwenda unakuta Qur'ani inasomwa ni ile ile ile. Tunatofautiana kwenye tafsiri, labda kwenye qiraa, lakini sio kwenye msahafu. Wa ala tahrimi riba fil asnafi sita, najua kuharamisha riba katika yale makundi sita ambayo tumeyasema ya nafaka. Hayo vile vile uko nyuma na mbele atajitokeza. Wala butlani zawaji almuslimati bighairi almuslim, na kuharamisha kubatilisha ndoa ya mwanamke Muislamu aliyeolewa na mwanamume ambaye sio mwanamume Muislamu kuoa mwanamke ambaye si Muislamu. Kule tuna mizozo kama ahlul kitabi nafaa kumuoa ifaa kumuoa, lakini mwanamke wa Kiislamu kuolewa na mwanamume ambaye si Muislamu tunakubaliana sote kuwa haifai, wala hakuna mzozo. Tumefahamiana? Kwa hivyo hiyo nayo ni ijmaa. Wasiatu zawaji min ghairi tasmiyati mahari, na kwamba inafaa kuoa bila kutaja mahari. Ni kama vile uingia hotelini ukasema tulete supu ukapewa, lete mkate ukapewa, alafu baadaye ndo utajiwe shilingi ngapi unadaiwa. Unaweza kuozeshwa bila ya kutaja mahari, alafu baadaye utaambiwa mahari shilingi ngapi, ingawa jambo hili lina migogoro baadaye. Sio ukaenda mzee Malindi kule ukasema nipeni mke mahari siku nyingine, utapigwa milioni 10 kuendelea. Utauza shamba lako mzee. Inaanza milioni 10 kwenda juu, na huku mji Mkongo huku mahari ziko juu sana. Angalau kidogo kila ukiyoyoma huku kwa jamaa zangu kidogo inashuka shuka ngoma, lakini kila ukielekea huku westward huku ngoma balaa inapanda. Lakini huko mjadala kwamba ikiwa umeoa bila ya kutajiwa mahari, alafu mahari yalipokuja kutajwa yakawa makubwa, mtakwenda kwenye kitu kinaitwa maharul mithli, mahari ya mfano, kwamba mwanamke kama huyu kwa mazingira kama haya anaolewa shilingi ngapi? Tumefahamiana vizuri hapo eh? Asije akakupigisha mtu akakupeleka puta. Ni sawa sawa, siku moja tulikwenda Bwejuu kwenye hoteli moja Palm Beach kwa Binaila kule. Basi tumefika kukuta madafu yamewekwa pale na mirija. Sasa jamaa mmoja akataka kuvamia dafu, ngambia hapa bei za kitalii. Unajua dafu shilingi ngapi? Sababu dafu hapa unaweza kuambiwa $5 dafu moja. Eneo kama lile kwa muda kama ule dafu shilingi ngapi pamoja na mrija wake?
Lakini huku kwetu sisi ukikuta mtu anasema lete dafu, unajua haiwezi kuzidi 1000. Lakini kule unaweza kwamba 3000, 5000 ukaanza kukuna kichwa. Usije ukafika tu mahala utazame na mazingira inakuwa mtakwenda kwenye thamanul mithli au maharul limithli inapotokea mzozo. Na maharul mithli inapimwa kwa eneo, kwa ukoo, kwa dada yake na ndugu yake, watoto wa shangazi, watoto hasa mama mdogo, mama mkubwa, waliolewa shilingi ngapi? Ukija kule Mrijo si utanipiga maharul mithli mzee, mbuzi wawili tu na mtungi mmoja wa nini, watogwa. Kwa hivyo tunakwenda kwa mujibu wa mazingira. Inafaa kufikishana ndoa bila kutaja mahari. Wa hurmatil jam'i baina almar'ati wa ammatiha, na waharamu wa kumuoa pamoja mwanamke na shangazi lake, wa khalatiha au mama yake mdogo, mama yake mkubwa, fi zawaji, katika ndoa hawezi kuwa wake wenza hawa. Tunakubaliana sote juu ya jambo hili. Wala tahrimi sha'mil khinziri, na kuharamisha mafuta ya nguruwe, ingawa aya imesema lahmul khinziri, nyama ya nguruwe siliwe. Je, yale mafuta ukatumia kukaangia mchuzi? Sio wasema walahmil khinziri, na nyama ya nguruwe, haikusema ngozi wala mfupa wala mafuta. Lakini wamekubaliana na zuoni kwamba na vinavyotokana na nguruwe vyote vitachukua hukumu moja katika nini? Katika kula, kwa njia ya ijmai, sio kwa njia ya aya au hadithi. Tumefahamiana? Wa ala it'ami aljaddati sudusa fil mirathi, na kwamba bibi anapewa 1/6 tu katika mirathi vyovyote itakavyokuwa. Maana bibi anachukua nafasi ya mama, lakini mama anaweza kupata 1/3 au moja ya nini ya sita. Lakini wamekubaliana wote, bibi hapati 1/3, anapata moja ya nini ya sita tu kama mama hayupo. Basi kwanza bibi yenyewe tunatarajia yeye ndo atuage kabla sisi hatujamuaga. Tena unakwenda kumpa 1/3 vipi? Tunatarajia tunasema, lakini mambo ya Mungu hatuingilii. Lakini tunasema yale matarajio yetu tumwambie bye bye, kwa heri, kwa heri, kwa heri, kuliko yeye kutuambia kwa heri ni na mambo kama haya. Hatari. Na mambo kama haya. Kwa hivyo hiyo nayo wajibu al-ibni ibni al-ibni, na mtoto kumzuia mjukuu wa kiume fil mirathi, katika mirathi. Akiwepo mtoto mjukuu hapati. Haya ni makubaliano ya wana wazuoni. Wa ala man'i bai'i ta'ami qabla qabdi, na kuzuia kuuza biashara chakula kabla hujakipokea. Ukipokea kwanza alafu uze, kwa sababu kinaweza kuharibika. Huwezi kuuza juu kwa juu kama gari vile. Unaliagiza gari kutoka Japani na wewe unaweza kuliuza hapa hapa. Lakini huwezi kuagiza pilau kutoka Arabuni halafu kaanza kuiuza hapa hapa kabla haijafika, sababu ikiharibika. Kwa hivyo huwezi kuuza chakula kabla makabidhiano. Wa nahwi dhalika, na soko hayo min al-ahkami, katika hukumu walizokubaliana wanazuoni. Na mwisho, wa yumkinu niqadu al-ijma'i al-yawma min tariqi al-mu'tamarat, inawezekana ijma'i leo ikapatikana kwa njia ya mikutano, wanadawati na semina, alati tad'u ilaiha alhukumati, ambayo inaandaliwa na serikali, hukumati wal majami alfiqhiyya, au vikao vya kisheria, ala yatima al-ikhtiyaru, lakini utimie uchaguzi, ala wifqi dhawabit shar'iyya, kwa muwafaka wa vidhibiti vya kisheria, fi ikhtiyari ahli al-halli, katika kuwachagua watu wenye kutatua mambo, wal aqdi, na kukata mashauri, au ahli al-ijtihadi, au watu wa jitihadi, min almarmuqina, katika wanaokodolewa macho, yani wanaotizamwa sana, almashhurin, walio mashuhuri, fi kulli baladin islamiyin, katika kila mji wa Kiislamu, duna mujamalatin, pasi na kupendelea wala kujipendekeza, wala muhabatin, wala kupendelea. Kipengele hichi kinasema hivi kwamba ijmaa inawezekana leo kwa njia ya vikao, mikutano na semina. Panaweza pakafanywa mkutano wa wanazuoni wa Kiislamu wa dunia nzima, pakafanywa semina na wanazuoni wa Kiislamu wa dunia nzima, lakini pasina kupendelea. Hili ndio tatizo letu kubwa hili. Kwa mfano, serikali yetu ikiletewa barua, tunataka wanavyuoni 10 kutoka Zanzibar wawakilishe mkutano wa kimataifa wanazuoni duniani, mnafikiri watapelekwa nani na nani? Mtekeni mwenyewe kwenye vichwa vyenu tu, msiseme watapelekwa nani na nani. Sasa hapa ndo penye tatizo. Tumevamiana. Tatizo liko kwenye nani na nani atakayefaa kwenda kwenye kikao hicho. Hapo ndo penye mashaka. Katika eneo lote, sio la dini tu, hata la wasomi la nini, kila kitu linakuwa katika namna kama hiyo. Hapa ndo penye tatizo. Lakini kufanya vikao vya dunia, wanazuoni wakawakilisha Uislamu kutoka nchi mbalimbali ni jambo linawezekana na ni zuri na linaweza kusababisha makubaliano makubwa. Tatizo letu ni kwamba watakaowakilisha watapatikana kwa mpango upi, kwa mchakato upi? Hapo ndio pana matatizo.
Yule jamaa Salum Msabaha atakuwa hafai kwa sababu anasema sana salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.